Hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 634.1 ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha mwaka 2019 na 20, kati ya hizo shilingi bilioni 610.4 zikiwa ni fedha za maendeleo. Haikuwa kazi rahisi. Kulikuwa na vuta ni kuvute wakati wa mjadala wa bajeti hiyo, hususan hoja ya ongezeko la tozo iliyomlazimu mbunge wa CUF Magdalena Sakaya kutoa shilingi katika mshahara wa waziri wa maji na kulifanya bunge kujadili hoja hiyo. Hata hivyo, baada ya vuta ni kuvute, hoja hiyo ilipingwa vikali na serikali na kuzidiwa kwa nguvu ya kura na bunge kupitisha bajeti ya wizara.
Pamoja na changamoto hizo zote ambazo tumezibaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya kazi kubwa na kazi nzuri baadhi ya wataalamu wetu. Leo ukienda kwa Mheshimiwa Mwakajoka pale Tunduma, tuna mradi mkubwa, na ndio maana Mheshimiwa Mwakajoka anakubali kazi tunaoifanya. Lakini ukienda kwa Mheshimiwa Aonga kwake pale Mlowo, tuna mradi mkubwa tumeutekeleza na wananchi wake wanapata maji. Lakini kingine ukienda Chunya na maeneo mengine yote, miradi ambayo tumeianza, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wabunge, hakuna single cent itakayopotea. Sisi kama viongozi kwa kushirikiana na nyinyi waheshimiwa wabunge tutasimamia miradi hii ili iweze kuleta tija na maana kubwa kwa wananchi wetu. Maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Tutahakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza.
Miongoni mwa mambo ambayo serikali iliyafanya kutokana na hoja za wabunge ni kuondoa tozo ya vibali na tozo nyingine kwa visima binafsi vilivyochimbwa kusaidia maji safi na salama kwa wananchi majumbani. Na katika hatua nyingine, wizara hiyo imeapa bungeni kuwa itakabiliana na upigaji wa fedha za maji kwa kuimarisha usimamizi.
Tunayo, sitataja jina la mradi, lakini kuna project inaitwa Project A, mradi A. Mradi huu ulitangazwa. Baada ya kutangazwa, mkandarasi akaomba na mkandarasi akatoa bei yake ni bilioni 4.5. Sisi baada ya kupitia mradi huu vizuri, tukaona mradi huu unaweza kujengwa kwa bilioni 2.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuchambua vizuri, nikiwaonyesha hapa, hii ndio bei ya mkandarasi, hii ndio bei tuliofanya uchambuzi wetu. Baada ya kupitia kwenye hii, tuliona mkandarasi kwanza kwenye mabomba, mkandarasi alisema bei ya mabomba ni shilingi bilioni 2.77. Sisi baada ya kufanya utafiti tukaona bei ya bomba ni shilingi bilioni 1.13, karibuni mara mbili. La pili, tumeenda tena tukaangalia baadhi ya maeneo, kwa mfano construction ya tengi, ujenzi wa tengi tumekoti sisi milioni, yeye amekoti milioni 488, sisi tukakoti milioni 771. Sasa huku ndio wakandarasi wengi wanakopiga pesa, na mtandao huu unaanzia halmashauri mpaka wizarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi wanapiga hela kwa kutumia utaratibu huu.